Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wako mzuri. Sasa.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora ameeleza hayo alipokuwa akisoma hotuba ya bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2016-2017 katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani. Waziri Haruna amesema sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 2015 kuanzia mwaka huu wa fedha, viongozi hao watawajibika kuwasilisha mbele ya tume fomu za tamko la mali na madeni yao ili tume hiyo iweze kutekeleza kazi zake kwa ufanisi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa taarifa kwamba viongozi wote wa umma na viongozi wa kisiasa wanaotajwa katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 4 ya mwaka 2015 kuanzia mwaka huu wa fedha watawajibika kuwasilisha mbele ya tume fomu za tamko la mali na madeni yao. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya tume kukamilisha maandalizi yanayohitajika, utaratibu wa ujazaji wa fomu na uwasilishaji wa fomu za matamko utaelezwa. Kwa mujibu wa sheria hiyo, viongozi wote wa kisiasa tukiwemo sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na viongozi wote wa wizara, idara na taasisi za serikali wanawajibika kujaza fomu hizo.
Akiwasilisha hotuba ya maoni ya Kamati ya Katiba na Utawala kuhusu hotuba hiyo, Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Utawala ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mantatu Mbaruk ameitaka Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Utumishi wa Umma na Utawala Bora kulifanyia ufumbuzi tatizo la mrundikano wa kesi za udhalilishaji, kwani limekuwa kikwazo kikubwa kwa jamii.
Suala la mrundikano wa kesi mahakamani umekuwa mkubwa katika mahakama zetu Zanzibar na husababisha kesi nyingi kupitwa na wakati na hivyo kupelekea kutosikilizwa kwa wakati unaofaa. Kamati yetu inaomba idara ya mahakama kuhakikisha kuwa kesi zilizopo mahakamani katika mahakama zote za Unguja na Pemba zisikilizwe kwa haraka ili kuacha kucheleweshwa kwa kesi hizo na hatimaye kupoteza ushahidi au wahusika wa kesi hizo kuacha kuzifuatilia kabisa.
Baadhi ya wajumbe wa baraza hilo walipata fursa ya kuchangia pamoja na kutoa maoni juu ya hotuba hiyo. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.